Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio wa KOA TV. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea na kesi yake ya uhaini, ambapo mwendelezo wa kesi hiyo unaendelea katika siku ya leo. Hilda Newton anatupa updates ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Pasi na kupoteza muda, anaendelea na updates. Pati namba 7 inaendelea. Leo Mheshimiwa Lissu anaendelea kuhoji mawakili wake ambao anahoji wakili Kisabo. Mheshimiwa Lissu anasema, nitakuuliza maswali kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 16 mwezi wa 6 hadi Novemba 15. Tarehe 16 mwezi wa 6 pale Kisutu nililalamika kuhusu mawasiliano yangu na mawakili wangu. Wakili Kisabo anasema ni kweli, na ukasema umetuondoa kazini. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena, baada ya hapo utaratibu wa mawasiliano ulibakia? Wakili Kisabo akasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena, utaratibu ulibadilika na tukawa tunazungumza kwenye admission office? Wakili Kisabo akasema ndio, walikuwa wanatusikiliza. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena, kwenye kiti cha wakili anachokaa pale admission kuna askari anapiga type, anaandika, na wengine wanaandika humo humo, na inspector mwingine wa sheria na mwingine wa usalama. Wakili Kisabo anasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, na kule kwenye kile chumba cha awali tunachoongea na simu, ni kweli wanakusimamia na kusikia unachokiongea kwenye hiyo simu? Wakili Kisabo anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema kuna CCTV kamera hapo kwenye kale kachumba? Wakili Kisabo anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema na turudi kwenye admission office, napo CCTV zipo? Wakili Kisabo anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema je, unapozungumza na mteja wako hakuna usiri wowote? Wakili Kisabo anasema hakuna usiri, maana wanasikiliza na kutusimamia kwa kila kitu. Mheshimiwa Lissu anasema soma kanuni ya 33(1)(a) ya kanuni za magereza. Je, kwa kanuni hiyo utaratibu unaotumika kunisimamia mimi kama huo utaratibu ni wa wafungwa wa kifo au wafungwa wengine wa kawaida? Wakili Kisabo anasema huo ni utaratibu wa wafungwa waliohukumiwa kifo, sio mtu kama wewe. Mheshimiwa Lissu anasema soma sheria ya magereza na kanuni zake. Je, mahabusu kama mimi anaruhusiwa kusimamiwa hivyo kama navyosimamiwa mimi? Wakili Kisabo anasema hakuna mahali kokote inaruhusu kwenye sheria. Mheshimiwa Lissu anasema baada ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2025 utaratibu kabadilika kutoka admission officer kutoka kwa admission officer kwa niaba ya mkuu wa magereza, ofisi ambayo yupo pia mkuu wa usalama wa gereza. Wakili Kisabo anasema haswa ilikuwa hivyo. Mheshimiwa Lissu anasema ofisi ya mkuu wa jela tumekutana mara ngapi ukazungumza na mimi? Wakili Kisabo anasema zaidi ya mara tatu. Mheshimiwa Lissu anasema tulipofanya kwa mkuu wa gereza tulikuwa peke yetu. Wakili Kisabo anasema alikuwepo mkuu wa gereza, walinzi wako na maaskari wengine wamejaa mle. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli hujawahi kupima ukubwa wa ofisi ya mkuu wa magereza? Wakili Kisabo anasema sijawahi kupima. Mheshimiwa Lissu anasema je, sasa kuna uwezekano wa kusikia au kutosikia tunachokiongea? Wakili Kisabo anasema lazima watusikie, wametusikia mara zote.
Mheshimiwa Lissu anasema, kwa nini unasema wanatusikia? Wakili Kisabo anasema, kwanza wako karibu na sisi, chumba ni kidogo. Kuna muda tukicheka wanacheka na kuna muda tukisikitika na wao wanasikitika, maana yake wanatufuatilia. Kicheko kwa mbali kimetokea hapa. Mheshimiwa Lissu anasema, sasa kule kwa naibu mkuu wa gereza kukoje? Wakili Kisabo anasema, na kwenyewe walikuwa wanajazana na kusikiliza kila kitu, kulikuwa hamna faragha kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema, tuzungumze mabadiliko ya nyaraka. Ni kweli mmeniletea nyaraka mbalimbali kuhusu kesi inayonikabili Mahakama Kuu? Wakili Kisabo anasema ni kweli, lakini kabla hatujakupa wanazichukua na kuzisoma. Mheshimiwa Lissu anasema, na hadi unapoondoka huwa bado wako nazo wao? Mheshimiwa Wakili Kisabo anasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli, mara nyingi nimekuwa nikilalamika kuwa sipati hizo nyaraka mara nyingine. Wakili Kisabo anasema mara nyingi sana umelalamika, hata ile hotuba ya Chande kuhusu ripoti ya uchaguzi wa matukio ya Oktoba 29, Oktoba 29 hujapata mpaka leo. Mheshimiwa Lissu anasema unafahamu kama mawakili wa serikali walisema mahakamani wanataka kuongeza ushahidi kuniunganisha na matukio ya Oktoba 29? Wakili Kisabo akasema ni kweli, na nyaraka ile nililetewa, ujiandae na utetezi. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli, mwezi uliopita uliniletea nyaraka kutoka Umoja wa Mataifa ikisema niachiwe kwa kesi hii. Pati namba 28 itaendelea kwenye post inayofuata. Moja kwa moja naenda kwenye pati namba 28 hapo. Katika pati 28 Mheshimiwa Lissu anaendelea, ambapo wakili Kisabo anasema ni sahihi nilikuletea, lakini admission office ilichukua ikasoma na kuwapa wengine, na baada ya hapo wakasema hatuwezi kuruhusu umpatie Tundu Lissu hii nyaraka. Jaji unasema mwenyekiti wa kikao unamaanisha nini? Wakili Kisabo anasema ni mtu aliyekuwa anasimamia yale mazungumzo yetu. Mheshimiwa Lissu anasema sasa katika ofisi hiyo ya naibu mkuu wa gereza kuna uwezekano wa kuzungumza bila kusikiliza upo kweli? Kusikilizwa upo kweli? Wakili Kisabo anasema huo uwezekano haupo kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema kesi yangu ya uhaini imeendeshwa kwenye chumba hiki hiki cha mahakama. Wakili Kisabo anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema na kila ninapoletwa na kwamba hata mara moja mmewahi kuruhusu kuja kuniona huko Lockup. Wakili Kisabo anasema huwa tunazuiliwa kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema je, mahakamani mmewahi kuruhusiwa kunipa nyaraka yoyote? Wakili Kisabo anasema huwa wanazichukua hawa maaskari magereza hata kama ni mbele ya jaji. Mheshimiwa Lissu anasema ilikuwaje ulipotaka kunipa uamuzi wa Jaji Mkwizu kuhusu malalamiko yangu ya kutopewa haki zangu? Wakili Kisabo anasema walipokonya hawakupatia tena. Mheshimiwa Lissu anasema vipi, unasemaje kuhusu utendaji wa kazi wa waziri wa mkuu wa gereza? Wakili Kisabo anasema hafuati sheria kabisa, anajiamlia tu. Mheshimiwa Lissu anasema Jaji Mkwizu alitoa amri kuwa utaratibu wa sheria ufuatwe, lakini amri hiyo imepuuzwa. Wakili Kisabo anasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema na ninyi mawakili mlilalamika sana toka Kisutu pia. Wakili Kisabo anasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli kikosi kazi cha Umoja wa Mataifa kimesema mawasiliano yangu na mawakili wangu iheshimiwe. Wakili Kisabo anasema imekuwa hivyo, lakini haijawahi kuzingatiwa na hawa mapolisi. Mheshimiwa Lissu anasema je, mmekosea kuja kulalamika mambo haya? Wakili Kisabo anasema mahakama hii kikatiba ndiyo eneo sahihi kabisa. Wakili Lissu Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli mahakama hii ina ushahidi mwingi kuhusu jambo hili ukiachana na ushahidi wangu wa ushahidi na ushahidi wenu. Wakili Kisabo anasema ni kweli kabisa, maana mambo mengi yanatokea mbele ya mahakama hii kuu, pia nyaraka za mwenendo wa mashauri yaliyopo hapa. Mheshimiwa Lissu anasema ni kweli wajibu maombi haya akiwemo mkuu wa gereza katika majibu yake ya kiapo chake ametusaidia kutuwekea nyaraka nyingi sana zilizotusaidia kwenye kesi yetu. Wakili Kisabo anasema ni kweli ametusaidia sana kutuletea mavitabu ya kuonesha walivyokuwa wana tuandika majina na kusema sababu tusimamiwe na kusikilizwa. Mheshimiwa Lissu, nimemaliza. Anasimama wakili wa serikali Kalokola anasema tunaomba break ya lisaa, kesi imehairishwa baada ya lisaa moja. Kama Mwana TV una maoni gani kwa hichi ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio KOA TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.